Nilizoea tu kusikia sauti yako. Mama, najua kwa mwanao bado napata tabu.
Shemeji usilie.
Pata tabu. Ila mimi nakuombea. Nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu.
Usilie shemeji yangu.
Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana.
Usilie shemeji. Shemeji, wazazi wenu tangu wamekufa huu ni mwaka. Na mzazi wenu amekufa, wazazi wenu wamekufa. Mimi nimeshaozeshwa. Niko na dada yako. Kwa sisi ndio wazazi ambao tumebaki. Kwa hiyo kama utakuwa na tatizo lolote umeshindwa kumwambia dada yako, basi nifuate mimi. Niambie shemeji, bwana kuna hichi na hichi. Mimi nakusaidia, tunayamaliza. Sio, unanielewa? Yaani usijione mpweke, usijichukulie tofauti na watu wengine. Na ndio maana tunaamua kukuonyesha faraja kutokana kwamba wewe ni familia yetu, hatuwezi tukakutenga. Sio, unanielewa shemeji yangu?
Sawa.
Kwa hiyo usijione mpweke kutokana na hali yako. Dada yako yupo, atakusaidia kitu ambacho hukiwezi basi atakusaidia. Sawa?
Sawa.
Kama mke wangu.
Mume wangu.
Ni mwaka sasa tumefukia mama hapa na kaburi ile haijajengwa. Kwa hiyo mimi nadhani tukirudi nyumbani nikapige mahesabu ya kuhusu kujengea ile kaburi tulijenge.
Ni kweli.
Kwa tunaweza tukaenda nyumbani au kuna kitu chochote cha kuongea?
Ndio. Cha kuongezea, nampenda sana mama yangu.
Basi shemeji yangu.
Na nakuombea huko uliko mama.
Sawa sawa. Basi shemeji. Mke wangu twende.
Bwana Mshenga.
Naam.
Naomba ufikishe ule mzigo.
Mzigo ule utafika.
Sawa? Hebu naomba ufanye hili swala kama watu wengine ulivyowafanyia.
Yaani watu wengi wananifahamu kwenye hilo swala.
Ndio.
Mimi ni wale watani.
Sawa sawa.
Nimesaidia watu wengi sana kwenye hilo jambo. Hapo umefika ndugu yangu.
Bwana, kwa sababu
hayo mimi hapa mimi ndio fundi.
Najua umeshafanyia wenzangu wengi sana.
Ndio.
Na ndio maana na mimi nikaona niende hapo hapo.
Yaani wewe hapo umefika ndugu yangu.
Au sio bwana?
Ondoa shaka.
Na ndio maana nikakuletea wewe.
Basi hamna shida.
Sawa.
Hamna shida.
Yaani mimi nakuamini 100%. Ndio maana nikakuletea.
Sawa.
Na kingine ule mzigo leo kukabidhi.
Ule usauliki.
Usije ukosahau.
Ondoa shaka.
Hapo nipokelee mzigo wangu.
Asante babangu.
Ndio.
Ila hapa ndani na watoto wawili wa kike.
Ndio.
Sasa sijui ni nani mmoja wapo.
Hapa tumempenda Rahma.
Ndio baba.
Mwanangu kafa kaoza kwa mwanao.
Karibu baba.
Sawa.
Amependa Rahma.
Ndio.
Ni jambo la heri.
Haya mama, nashukuru.
Karibu baba.
Nashukuru sana kwa kunipokea.
Ehe.
Ila usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Kijana yuko vizuri.
Ndio baba.
Ni mchapakazi.
Sawa baba.
Ana mali zake.
Sawa babangu.
Hana shida.
Sawa sawa.
Tumemlea kwenye malezi ya dini.
Ndio.
Kwa hiyo hana tabu yoyote.
Nimelikubali hilo baba.
Sawa sawa.
Nadhani hata Rahma naye atapenda.
Nashukuru mama.
Sawa.
Nashukuru sana.
Je, anaitwa nani huyo babangu mtarajiwa?
Huyo kijana anaitwa Msambaa.
Anaitwa Msambaa.
Kijana maarufu sana hapa mtaani.
Sawa baba.
Ndio.
Sawa, karibu sana.
Haya, nashukuru.
Amempenda Rahma vizuri sana.
Nimempenda vizuri sana.
Basi baba, ni jambo la heri.
Haya.
Ni jambo la heri.
Haya haya. Sawa sawa.
Ila siku nyingine naomba uje naye.
Ndio. Haya.
Wewe ukifika mwambie mama kishanipokea posa yako.
Sawa.
Ila naomba siku nyingine uje naye ili tuweze kumtambua.
Sawa, nashukuru. Huyo kijana nitamleta mimi hata kesho kutwa.
Sawa, asiwe na shaka aina yote.
Haya, nashukuru mama. Nashukuru.
Karibu baba, karibu.
Haya haya. Haya.
Haya baba, karibu tena.
Haya.
Nadhani ile ahadi yetu imefika ya kuniletea mkwe.
Ndio, nimemleta.
Karibuni sana.
Ndio.
Mkwe, jisikie hapa ndio nyumbani.
Ah, sawa mama.
Karibu sana babangu.
Nimeshakaribia mama.
Ndi karibu.
Asante.
Jisikie hapo uko nyumbani.
Nafurahi.
Nilipokea barua yako kwa kweli ya posa.
Ndio. Sawa sawa.
Nadhani unapopokelewa barua ina maana kila kitu kimekubalika.
Sawa sawa mama.
Sawa, uliomletea barua mwenyewe ndio huyo hapa.
Ah.
Rahma mwenyewe ndio huyo. Sasa sijui umempenda.
Mama.
Umempenda?
Ndio.
Na Rahma naye umempenda? Msambaa.
Ndio.
Umempenda mwanangu?
Ndio.
Na.
Huyu hapa ndio msichana wangu Rahma.
Ah. Nishamuona.
Shai kumuona. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu.
Nashukuru. Na huyu
Huyu dada yake Rahma huyu.
dada yake Laima.
Ndio.
Ah, shemeji yangu tuseme.
Ni shemeji yako.
Ah, shemeji na wewe unaitwa nani?
Jasmine.
Jasmine.
Ndio.
Asante sana. Ndio shemeji yangu.
Ndio. Karibu shemeji yangu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nimeshakaribia. Safi sana.
Ila Jasmine naye hajaolewa bado. Nadhani hata mshenga anaweza baadaye.
Ah, sawa sawa.
Mwenye hii bahati ni Jasmine.
Hapo ndio patamu hapo.
Huyu ndio Jasmine kwanza.
Nilikuwa napasubiria hapo.
Umeona eh?
Mama, kwa jina naitwa Msambaa.
Ndio babangu.
Jina langu ndio maarufu sana kwa jina la Msambaa. Ukiuliza tu mtu yoyote.
Sawa sawa.
Mama.
Karibu babangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Karibu.
Nimeshakaribia. Mama, mimi naona tusikae sana kwa sababu hapa nilipo na kazi zangu huko mitaani, huko maofisini kwangu, sasa inabidi nirudi kidogo maana nimerudishia.
Sawa baba, kabla ya kuondoka, jambo jingine linalokuja, wote watoto wangu nimeshawaona na nimewapenda.
Haya, ndio. Ndio.
Jamani, nahitaji wazazi wenzangu ili tukae chini tudiscuss hili zoezi tujue litaendaje.
Wazazi watakuja. Watafika, hii jambo la heri, hawezi kukataa.
Basi inshallah, basi inshallah.
Sawa sawa. Haya haya.
Jamani, karibuni.
Haya mama.
Karibuni.
Sawa.
Hicho kimeshakubalika baba.
Sawa sawa.
Kila la heri.
Jambo la heri.
Haina shida mama.
Babangu.
Nashukuru.
Karibuni.
Asante.
Utaona watakuja hapa.
Basi nitafurahi tukaunga undugu mimi na nyinyi.
Sawa sawa. Haya,
Sawa.
Karibuni sana.
Haya mama.
nashukuru sana.
Karibu.
Haya mama.
Karibu sana.
Haya, nashukuru.
Jisikie hapa ni nyumbani.
Haya mama.
Haya babangu.
Haya.
Nashukuru sana. Kwa herini.
Mwanangu, hizi kazi za shamba hizi. Haki ya Mungu zinachemsha haki ya Mungu. Maisha haya mpaka lini?
Mama, kwa kitu nataka nikwambie mama yangu.
Be mwanangu. Niambie mwanangu.
Najua umepokea posa, lakini mimi sijaridhika hata kidogo.
Ehe. Ehe, endelea.
Mami, huyo mtu simpendi.
Sawa mwanangu, lakini elewa mwanangu. Nimeshapokea posa za watu mwanangu. Zile pesa nitazirudishaje?
Mbona kuhusu pesa ni kitu kidogo sana hicho.
Mwanangu, swala pesa ina shida. Mtaa mzima anajua kwamba nimepokea pesa alafu tena unakataa kuolewa.
Yule mtu ananipenda mimi na mimi nampenda.
Mwanangu, unachokifanya sio kweli. Utaniaibisha mwanangu.
Pesa inaweza ikarudi.
Sawa?
Basi kama hutojali, mimi naweza nikamwambia yule mtu aje nyumbani umuone, umweke chini, mkae muongee kuhusu swala la pesa. Mbona pesa inaweza ikarudi?
Mwanangu, sio mbaya. Mimi naomba mlete nimuone. Ila nikae naye chini niongee naye, kama anaweza kurudisha zile pesa za watu, basi nitakubali uolewe mwanangu.
Basi sawa mama, ila ningependa tu ujue hilo sio chaguo langu.
Mwanangu. Sawa mwanangu, kama sio chaguo lako, mimi naomba niletee huyo unayempenda wewe. Na mimi napenda mwanangu ishi kwa furaha eh.
Basi sawa mama, usijali, nitamleta.
Haya mwanangu.
Sawa mama.
Basi tufanye fanye hizi kazi mwanangu.
Unajua nini mpenzi wangu? Mimi nakupenda sana. Yaani hata iweje kitokee nini, mimi bado ni wako.
Nakupenda pia, ila kupenda huwa inaanzia kwenye moyo, lakini usije ukaja ukapata mtu mwingine ukanisaliti.
Siwezi. Na wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani mimi nakupenda wewe. Alafu kama hutojali, mimi nataka nikupeleke kwetu.
Kwenu?
Ndio kwetu. Wakujue.
Sawa, ila hivi unaona familia yako inaweza kweli kuniridhia mimi kutokana na hali yangu jinsi nilivyo? Huoni kwamba hawataridhia?
Hivi kama mimi nimekupenda wewe, nani mwingine wa kukataa? Nimeshakupenda. Unachukua tu nikubalie kwa mpenzi wangu, nimekubali.
Sawa, ila utambue kwamba familia ndio yenye maamuzi, lakini si wewe.
Ndio maana nakuomba nikupeleke kwetu.
Ndio nimekubali, tutaenda kwenu.
Nafurahi kusikia hivi kuwa umekubali.
Sawa, basi ningeomba na mimi nikuchumu ili angalau na mimi nijilizishe.
Sawa.
Sasa inawezekana vipi jamani? Yaani ina maana huyu ndio anafanya mpaka jamaa yangu Msambaa apendwe. Kumbe kwa sababu yake. Hii haiwezekani. Lazima nifikishe taarifa Msambaa.
Je, kama ningekuwa mzungu? Ngoja nikuimbie kanyimbo mpenzi wangu na upate kujilizisha. Kuna muda nawaza hivi nitakupa nini? Mi sina mbele sina nyuma masikini, chakula shita bado nalala chini, niambie.
Jamani.
Wenye mapesa vogi na malambogini, wasijefanya ukanipiga chini. Mi bado nawaza hivi nitakupa nini utulie. Sambusa, kachori, bamia.
Mama, unakumbuka kuwa nilikwambia kuna mgeni nitamleta?
Be mwanangu, nakumbuka siku moja tuko shamba.
Mgeni mwenyewe ndo huyu hapa.
Mgeni mwenyewe ndio huyo.
Na mama huyo ndo mchumba wangu. Na nategemea baadaye aje kuwa mume wangu.
Hivi katika akili zako wewe, huyu ndio mume ule unaeletea mimi?
Mama nampenda.
Ehe.
Huyu ndo mwanaume.
Hivi mwanangu, subiri nikate kauli. Hivi mwanangu, huyu ndio mume ulompenda wewe?
Nampenda mama.
Uache mwanamume ambaye ana viungo vyake timamu, akili zake ni timamu. Leo unaenda kuletea mwanamume ambaye hata kuona haoni. Hata yeye kutafutia ni nani?
Mama.
Ina maana kila siku utaenda kumtafutia? Maana kipofu hawezi kutafuta, wewe utaenda kumtafutia.
Sawa mama, sitaenda.
Sasa nikwambie kitu. Subiri nikuonyeshe.
Mama, siwezi kuwa na mtu ambaye simpendi.
Subiri nikuonyeshe, usinitee kioja ndani ya nyumba yangu.
Mama.
Naomba uamshe kipofu wako hapa. Nyanyuka, nyanyuka. Tokeni ndani kwangu. Naomba unyanyuke. Nenda sasa. Naye pia nani, ingia zako ndani. Ingia ndani. Hivi ndio mume ulompenda huyu. Usirudishie kioja katika familia yangu. Haraka. Haya, ndani. Naomba mpa. Haya, choma ndani kule. Na wewe nikwambie katika familia yangu, sihitaji kipofu, katafute vipofu wenzio. Umenielewa nasikia? Masikia nasikia, unanielewa? Marufuku leo mwanzo mwisho nisikuone kwangu. Umenisikia? Katafute walemavu wenzio. Leo iwe mwanzo mwisho nisikuone kwangu. Kwa heri. Naomba uondoke.
Mama, mimi naona ukimya umetawala sana.
Be mwanangu. Hapana baba.
Eh?
Hapana babangu. Na mambo mazuri siku zote hayahitaji haraka mwanangu.
Sawa mama. Sawa mama. Una uwezo wa kuambiwa subiri, subiri kila siku subiri. Au kuna tatizo mama yangu?
Hakuna tatizo lolote.
Sema tu ukweli wako mama.
Tatizo hakuna tatizo.
Mimi naomba, mimi ni sawasawa na mtoto wako.
Sawa babangu.
Na mimi ni mkwe wako. Tatizo nini?
Ninaamini kabisa kila kitu kitaenda sawa.
Eh?
Tuko kati ya maandalizi mwanangu.
Sawa mama, maandalizi mpaka leo au kuna tatizo?
Tatizo hamna babangu. Ondoa shaka.
Hamna tatizo?
Hakuna tatizo lolote.
Aha, au mama?
Ndiyo baba.
Kama pesa ni ndogo, naomba niongeze pesa.
Hapana baba.
Eh?
Hilo ondoa shaka.
Ni kuongeze pesa kama ile pesa iliyokuja ni ndogo.
Hapana babangu.
Niongeze pesa.
Amini.
Sina ugumu wa kuongeza pesa.
Hapana babangu. Kwa kuhusu pesa, Kuhusu pesa usiwe na shaka babangu.
Sema mama, niongeze pesa. Usiniolee uoga, mimi ni mtoto wako. Na ni mkwe wako.
Hapana baba. Hakuna kitu.
Eh?
Wewe ni mwanangu na ninaamini mazoezi lenu la harusi litaenda sawa tu. Ninaamini Rahma atakuwa wako. Na mambo mazuri baba huaga hayana haraka.
Sawa. Kwanza samani.
Ndiyo babangu.
Rahma yupo?
Rahma kaenda dukani.
Na shemeji?
Shemu kaenda shamba.
Aha. Sawa. Ila mama.
Ndiyo babangu.
Naomba ili swala langu ujitahidi. Wewe ni mama yangu.
Swala lako nitalikamisha babangu, muda si mwingi.
Sawa.
Ninaamini Rahma ni wa kwako.
Unakumbuka mama, nyumba yangu ile pale mimi siishi na mke. Naishi na mfanyakazi tu. Sasa napenda na mimi niitwe baba.
Basi baba. Hiyo ndio shaka babangu. Ninaamini kila kitu kitaenda sawa tu.
Sawa mama.
Na siku si nyingi.
Ndiyo.
Nadhani utafurahia maisha.
Mama, nakuomba tena. Yaani nakuomba ili swala langu ulifanyia haraka.
Asante babangu.
Afadhali nimekutana na wewe. Za asubuhi.
Salama, habari yako?
Hivi nikuulize kitu.
Naam.
Unaweza ukatoka huko unakotoka wewe, uende kwa mwanamke ukamtolea posa bila hata kuongea naye?
Na mimi ndio nilivyofanya kwa ustaarabu wa sasa hivi wa vijana wa 2022. Ningetumia kama zamani wazee wetu, akikutana na mwanamke kwenye ngoma anambeba, anaenda naye nyumbani.
Umeshasema mambo ya zamani. Wanawake wa siku hizi unaongea naye, mkikubaliana ndo unamfuata kwao. Wewe unaendaje kwetu kutoa posa bila kuongea na mimi? Ukikuta kwa nina mtu nimeshaolewa.
Sawa.
Aha.
Na ndio maana nikakumbuka kwenye fikiria zangu nikakumbuka mwaka huu ni 2022. Kwa hiyo nisitumie mfumo wa zamani, nitumie mfumo wa sasa hivi. Ningekuta kwenu una mtu ningeambiwa basi hata barua yangu isingepokelewa. Lakini barua imeshapokelewa, inamaanisha huna mtu.
Kwanza hata nikikuangalia,
Umeona? Na ndio maana nikatuma mtu kwenu alete posa.
yaani hata nikikuangalia wewe,
Mimi huyo?
wewe kwa jinsi ulivyo, sio mwanaume wa kunioa mimi.
Mimi na nini? Mimi. Hebu niambie tatizo nini ambalo ukasema sio mwanaume wa huu muonekano ambao nao.
Hivi mimi na wewe tunaendana?
Na vijana ambao tunaovaa, tatizo ni nini?
Wewe muonekano wako yani jinsi ulivyo
Ndio.
bado
Mwakishalo au
ni wa kizee sana. Ukiniangalia mimi na wewe tunaendana hata kidogo?
Tunaendana kwa sababu binadamu wote, wewe wa kike mimi wa kiume.
Kwanza wewe ni mtu mzima, alafu cha kwanza hujui chochote. Sidhani kama unaweza hata kutunza mwanamke vizuri. Tayari mimi nina mtu, sikupendi, sikupendi. Elewa basi, sikupendi. Nasikia nikwambie wewe ni mtu mzima. Unaelewa mwanamke akisema sikutaki anamaanisha.
Hebu subiri, mimi sio mtu mzima au ni hizi ndevu? Sijapenda nitumie ubabe. Ubabe wangu mimi na uweza, lakini sijapenda kutumia ubabe. Kwa hiyo sheria niliyotumia mimi kuleta posa kwako, nimefanya kosa?
Umemletea nani posa?
Wewe.
Mimi? Umempa nani?
Si nimeleta kwa wazazi wako.
Ushamuoa unampa posa au? Mimi nimekuambia nakupenda.
Kwa hiyo hayo matusi mimi muoe mama yako.
Nakuuliza mimi nimekuambia unakupenda? Acha mambo ya kishamba, nishakwambia sikutaki, sikutaki bwana. Na usinifuatilie kuanzia leo, sitaki unijue. Ukiniona hivi pita hivi na mimi nipite hivi. Nishasema sikupendi.
Nisikilize. Nisikilize yani. Wewe hunipendi kwa sababu ya ule kipofu wako, sio?
Sikia nikwambie. Siku zote mapenzi hayana macho. Na ukishapenda sehemu ni sawa sawa na upofu.
Umeona eh? Ndio maana ukapenda Kipofu yule sio?
Nimeshasema. Ni kipofu lakini nampenda. Sikupendi, ambaye nampenda, yani nampenda kwa chochote kile.
Sawa.
Narudia tena.
Sawa.
Ukiniona yule, wewe pita hivi, mimi nitapita hivi. Sikutaki. Kwani unielewi?
Ha. Asante.
Sikutaki.
Asante.
Yaani ukiniona yule yule, wewe pita hivi.
Utakuja kupenda ndizi.
Pita hivi.
Utakuja kupenda ndizi ambayo imeiva juu.
Ah, niache bwana wewe. Ah.
Pumbavu. Unisukume mimi? Mimi. Ah. Nitakuonyesha na huyo kipofu wako. Si unaliga na huyo kipofu? Sasa subiri. Mimi kweli wanisukuma. Eh? Unanisukuma kabisa mimi kweli. Mtu na pesa zangu. Na alafu unafanya I say.
Ndio mkuu.
Sawa. Bigi.
Ndio mkuu.
Yoso.
Yes sir.
Chao.
Kamanda.
Nisikilizeni. Mnafahamu kinachonisumbua kwenye akili yangu, sawa?
Ndio.
Ndio mkuu. Sawa.
Ndio mkuu.
Bigi.
Ndio.
Nyinyi wote mnajua kwamba mimi kwa yule mwanamke nishaenda kutoa posa, sawa?
Ndio.
Na kitu ambacho kinachoniuma sana, kila siku ni tarehe kwa yule mama. Kila siku ni tarehe. Yaani kila ninapofika napigwa tarehe. Nasikia?
Ndio.
Juzi nilienda naambiwa kesho kutwa. Juzi tena ile nikaenda naambiwa baba tupo kwenye maandalizi. Maandalizi gani? Halafu kitu ambacho kinachoniuma, kitu ambacho kinaniuma sana kwenye moyo wangu yani.
Ndio.
Yaani hicho kitu kinanikera. Nimekutana na ule msichana. Yaani mimi kweli ananiambia mimi mzee. Tena hanipendi. Eh? Hanipendi. Wewe hicho kitu kweli mimi mkiniangalia, Bigi, mimi ukiniangalia mzee, namvi.
Hapana mkuu.
Eh? Namvi mimi.
Hapana mkuu.
Hapana mkuu. Sasa alichoniambia mimi mzee, kwanza sina hadhi na yeye ya kutembea naye. Sasa nisikilizeni. Yule kipofu. Yule nani?
Kipofu.
Aletwe hapa. Awe mzima. Awe mzima. Yaani sitaki, yani aletwe hapa ili tumpe onyo.
Chakula mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Tupokee.
Sawa mkuu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Poa. Bigi. Ndio. Mani. Kama kawaida.
Piga hapa.
Ndio unavyotaka. Tupote.
Tupo wote.
Amani.
Amani.
Mkuu, tunakuhakikishia huyu kinyago tutamleta hapa.
Zisiishe dakika 10. Sawa. Na wewe kuwa makini. Umenielewa?
Nakuelewa mkuu.
Mumlete. Yaani aletwe.
Mkuu.
Naam.
Mimi nakubali. Unajua mimi kazi yangu jinsi ilivyo.
Chawa.
Sina mama.
Mimi sitaki kuongea tena.
Imeisha.
Nilishakuambia yule msichana kanizalilisha.
Usijali.
Mimi ninavyotumia pesa zangu, ninavyotumia kila jitihada ili nimuoe, pia kakataa kanichana. Yaani mimi mzee. Ha? Kwanza na vazi la mzee.
Hapana. Hapana mkuu.
Ha?
Hapana.
Na vazi gani ambalo la mzee?
Hapana.
Sitaki kuona mtu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kila mtu atawanyike. Ninachohitaji aletwe. Sawa? Sawa mkuu. Poa. Tupokee. Poa poa poa. Amani. Mimi niitwe mzee. Why? Jamani, mimi kwa nini asinipende? Lakini chanzo ni huyu kipofu. Huyu kipofu natamani aletwe sasa hivi. Natamani sana aletwe hapa. Kwa sababu yani chanzo ni huyu kipofu, yani vyote ni kipofu. Sasa huyu kipofu leo haki ya walai, yani huyu Yesu na Maria, kama sitamla damu, haki ya walai. Itakuwaje mimi niambiwe mimi mzee au ni hili koti ninalovaa? Nibaki vipi sasa? Poa. Chao chao.
Kwa hiyo kipofu ndo dola kufanya mapenzi yako, si ndio? Mwache. Mwenyewe mrembo sana huyu bosi. Huyu ni mrembo sana lolote huyu.
Yaani huyu ndio anayesumbua. Hebu mtoeni wenge kwanza. Mtoeni wenge.
Jomba, unajifanya hodari sana kuharibu mapenzi ya watu, si ndio?
Hapana, hapana.
Hebu mwacheni kwanza.
Cheze mwana.
Naomba nisamehe jamani.
Mwacheni, tulia tulia. Wewe unaonyesha mzuri sana.
Hapana.
Uone kweli?
Jamani, naomba mnisamehe, nisamehe mimi jamani.
Usamewe na nani hapa? Wewe mbona? Wewe ndio hodari sana wa kuvunja mapenzi ya watu, sio?
Hapana,
Nakuuliza. Eh?
naomba nisamehe jamani.
Samehe. Nisikilize. Rahima wamjua? Ongea! Unamfahamu Rahima? Unamfahamu?
Ndio, ndio.
Unamfahamu? Una mahusiano naye? Ongea basi.
Rafiki yangu.
Nataka uende wapi? Wamfahamu? Una mahusiano naye nini?
Ndio. Rafiki yangu.
Eh?
Rafiki.
Hebu ongea. Rafiki yako. Rafiki yako.
Mpenzi wangu.
Wewe ndio unaosababisha mimi natukanwa, naonekana mimi mzee. Eh? Eh?
Nisamehe.
Atembee na kipofu. Wewe takuua. Unajua kuona? Ulishawahi kuona mtu wa kike?
Hapana.
Hujawahi kuona kwa sababu wewe kipofu. Nisikilize. Nakupa onyo. Nakupa onyo.
Onyo.
Yule mwanamke uachane naye. Ukifika utamwambiaje?
Nitamwambia achane na mimi kabisa.
Sio hivyo. Utamwambiaje? Eh?
Achane na mimi kabisa.
Wasemaje?
Asiwe na mazoea na mimi kabisa.
Sio na mazoea?
Na mimi kabisa.
Sasa
Mkuu, mbona huyu ni mrembo sana?
mwacheni. Huyu mrembo lakini atakuwa mrembo. Unasikia? Uachane naye. Tulia.
Amekufa, amezimia huyo.
Sasa sikilizeni.
Ndio mkuu.
Huyu nambeba mimi mwenyewe, sawa?
Ndio mkuu.
Najua jinsi gani ya kwenda kumweka sehemu, sawa?
Sawa.
Basi mbona una viatu? Viatu simeacha huko nje bwana, si huyu.
Mkuu, Mbona unampa raha huyo?
No.
Si mweke chini. Mweke chini mburuze huyo. Mimi mwangu nambeba.
Alafu wewe chao una kitu.
Sasa
Subiri.
Buruze. Baba baba.
Sasa mimi nataka nijue alosababisha hili ni nani? Aliyomfanyia hivi ni nani?
Msambaa.
Msambaa? Msambaa huyu mwenye nini? Mwenye nyumba yake nzuri nzuri hapa.
Huyo mzungu mzungu. Huyo huyo.
Okay, sawa.
Hebu naomba kwanza nimuone mwenzangu.
Sawa, ingia tu ndani ya mashine.
Yupo, ingia. Haya, ngoja mimi nimuone niwahi.
Ila mke wangu. Sisi ndo familia ya huyu kijana, ya huyu shemeji yangu. Mimi siwezi nikaona shemeji yangu anateseka alafu mimi nipo. Nisubiria, mimi natoka. Ngoja niende.
Ngoja na mimi nikapike pike.
Hamna shida. Bwana mwanangu, nilikuwa nakuja kwako.
Samani kwanza. Kwanza wewe ni nani?
Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Nimekuja tu yaani nimekuja kukupa onyo. Ulichokifanya nimekigundua. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Samani kwanza.
Sikiliza wewe nikwambie kitu kimoja.
Wewe usipende kuninyoshea vidole. Ongea kwa
Sikiliza nikwambie. Ulichokifanya mimi nimekitambua. Hiyo tabia ya kuingia ya kufosi mapenzi. Wewe wanaume gani ambao unafosi mapenzi babu? Mapenzi hayafosiwi. Sasa ulichokifanya kitakuja kutokea puani. Mimi nakwambia. Kwa nini unafosi mapenzi babu? Wewe pesa zako ni pesa zako na mapenzi ni mapenzi babu, usifosi. Kama upendwi acha, usilazimishe kitu ambacho hakiwezekani.
Kijana nisikilize. Najua sasa hivi umekuwa au kwa sababu unafuga fuga rasta zako hivi ndio waje kunikolomea mimi, sio?
Sasa sikiliza.
Sawa.
Mimi sitaki kujua wewe ni nani. Sawa. Ila kama wewe unataka kunijua mimi ni nani, endelea kufuatilia familia yangu, afu utanitambua vizuri. Sawa? Wewe ni choko kama machoko wengine. Nitakufanya kitu kibaya, afu wewe utoka ufikirie yani.
Mimi choko. Mimi choko. Mimi choko. Nakuuliza mimi choko.
Wewe ni choko tu.
Mimi choko.
Wewe choko. Sasa endelea kuimba tarabu zako afu utanijua mimi nani.
Utakuja kujua kwamba mimi ni choko au hapa napiga taarabu, utakuja kucheza disco hapa.
Wewe. Yaani mimi naweza kufanya kitu chochote wewe hapo. Naweza kufanya kitu chochote. Endelea alafu utanijua mimi kiundani nikoje. Sawa?
Kijana, hivi ulishawahi kupotezwa?
Wewe
Ulishawahi kufungwa?
babu, jela zile zimeumbiwa binadamu, sio wanyama. Nani anaogopa jela? Wewe usinitishe kwa jela wewe.
Sasa wewe utakuwa mnyama. Yaani wewe utakuwa mnyama. Kule siku naingia binadamu utakuwa mnyama.
Wewe
Na nitakuchoma kama mishikaki.
Wewe.
Nisikilize.
Wewe tishia watoto wa kike wenzio, sio mimi. Sijui unanielewa.
Mimi mtoto wa kike.
Wewe tishia watoto.
Wewe sasa kukatakata.
Mimi sio kwamba nimekuja hapa kwako. Sikiliza. Wewe kama unaimba tarabu, mimi nakuonyeshea ile ile. Umenielewa? Nakuonyeshea ile ile. Sasa endelea. Hapo uone mimi nitakufanyaje.
Nisikilize sasa. Nakupa onyo. Kuanzia sasa hivi haitaisha hata dakika 10. Nenda sasa, ondoka.
Wacha dakika 10. Wacha dakika 10.
Bwana wewe nakwambia ondoka.
Sawa? Nipe hata dakika 5. Alafu uone nitakufanya nini.
Dakika 5. Sasa dakika 5 ni nyingi, nitakupa dakika 3.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ondoka.
Sikiliza. Wewe nimekuja mwenyewe usinifukuze wewe.
Ondoka bwana.
Wewe sikiliza.
Wankolomea. Kia kumkolomea utapotea.
Mimi siimbi tarabu. Mimi siimbi tarabu. Sawa? Ila utakapoenda kufuatilia familia yangu, nitakachokufanya. Na hisi utakuwa mke wangu wa pili. Mimi nakwambia.
Nitakuwa mke wako. Mimi nitakuwa mumeo sasa, sio mke, nitakuwa mume.
Wewe endelea kuimba tarabu.
Paka wewe. Nenda.
Ukaona na kuogopa.
Aha.
Yaani mimi naweza kufanya kitu chochote hata sasa hivi. Sio unanielewa?
Wewe kweli wewe. Wewe kweli, sio? Wewe ni mzuri kwa vijana wangu.
Wewe babu hujui kupenda. Wewe huna sura ya kupendwa. Ndio maana unajikuta unaforce kupenda.
Sina sura ya kupendwa. Mimi napendwa kipesa, mbwa wewe.
Wewe pesa ni pesa, mapenzi ni mapenzi babu.
Paka. Aha. Sasa ndio tutaona.
Usitishie watu kwa sababu una pesa, mweu mmoja wewe.
Ndio utajua pesa nini. Umekuwa.
Endelea, mimi siimbi tarabu.
Umekuwa. Sasa wewe si umekuwa, umeshafuga rasta ndio ukajiona kidume.
Babu, mimi siimbi tarabu.
Wewe nenda. Nasema nenda. Huyu ndio utakuja kucheza disco sasa.
Sina porojo nyingi.
Wewe si unataka taarabu, utakuja kucheza disco.
Endelea.
Na mimi naendelea.
Si unataka kunijua vizuri? Endelea.
Mimi ndio kidume aliyobaki, nitaendelea kama nilivyo. Paka hivi tayari kashanizingua, tayari. Hivi Chawa yuko wapi? Chawa, yani Chawa ningempata sasa hivi. Chawa naye simu hana. Nakuja kukolomewa na kijipaka, paka kijitu cha kubeba. Hapa ni bigi bigi.
Hivi Bigi ndio mwenye simu, hata nichukue simu ndogo. Bigi. Hapa Bigi tu.
Tatizo nini? Mbona unataka kujinyonga? Shida nini?
Moshe, nimechoka kudhalilika kwa ajili ya mapenzi.
Mapenzi? Amini kwamba unajua wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa nini wewe mwenyewe unajikatia tamaa? URUMA, unajua naamini kabisa kama kuna mtu anakupenda atakuja na atakupenda kwa dhati. Sasa kwa nini uteseke kwa sababu ya kitu hicho? Unaamua kutaka kujinyonga. Sasa hivi ndio nini?
Ni kweli Bwashe, ila tambua kwamba ni mapenzi.
Lakini sifike stage unataka kujiua eti kwa sababu ya mapenzi.
Bwashe, nimepigwa. Isitoshe kupigwa, nimeenda kwenye familia ya mwanamke ambaye ananipenda. Familia imenikataa na kutolea maneno ya kashfa mimi.
Sawa.
Kwamba kipofu wangu mimi nitamsaidia nini? Nitampa nini?
URUMA, hilo sio tatizo, hilo sio tatizo. Lakini sisi familia yako hatujakukataa. Sisi mbona tuko pamoja na wewe? Kwa nini unaamua kuchukua maamuzi magumu? Yaani wewe mwenyewe kama unaikataa hali yako, hakuna atakaye kukubali. Kwani wewe umependa kuwa kipofu?
Hapana.
Basi amini kwamba Mungu kama akakupa kipofu, kuna kitu kakupunguzia. Sisi mbona tuko pamoja na wewe? Wewe kwanza unatakiwa uridhike na hali yako. Usifanye hivyo bwana. Mke wangu, hebu ongea na mdogo wako.
Mdogo wangu, kwa unataka kuniacha? Eh? Kumbuka tupo wawili, hatuna baba, hatuna mama. Leo nataka kuniacha kisa ya mwanamke. Kama wazazi wake hawakupendi, mbona wanawake wapo wengi tu mtaani?
Ni kweli. Na nimechoka kuishi kuwa mfungwa ninatumikia kifungo cha shati kwa mtu.
Achana naye kama wazazi wake hawataki, usijiue kwa ajili ya mtu mdogo wangu.
Huruma, Huruma, nisikilize. Kwa nini ujitese?
Usifanye hivyo. Jaribu kujiua.
URUMA, mimi hii tabia siipendi. Na yaani sijapenda kabisa.
Ni kweli. Ni kweli basi, naomba mnisamehe kwa kila nilichofanya.
Mimi naomba hii tabia isijirudie.
Ila sawa, ila mtambue ni mapenzi.
Nikwambie kitu. Utapata mtu ambaye atakupenda sahihi.
Mapenzi.
Mke wangu, chukua stool.
Amka twende nyumbani mdogo wangu.
Jamani, asanteni sana. Asanteni sana. Washehe, usifanye hivi siku nyingine bwana.